Hey, wajomba zangu Mwabili Mwagodi, niko mtaani leo, as you know I'm on the ground, niko Ngomongo Njathaini na niko hapa na mkereketwa mmoja, is a resident of Ngomongo mwenye ako na mambo mawili matatu ya kusema. So let's start kwa kumuuliza jina lake. Mzee, unaitwa nani?
Majina ni Anthony Mwangi Karuga.
Anthony Mwangi Karuga, unaishi wapi?
Naishi hapa Ngomongo.
Naishi Ngomongo. Unafanya kazi gani?
Naendesha tuktuk, nafanya kubeba abiria.
Unafanya kubeba abiria. Hebu tuambie kazi ya tuktuk inakaaje? Ukianza asubuhi, unaanza kazi saa ngapi?
Kazi tunaanza mapema saa 11:30 tunakuwa kwenye ground. Tunaanza kutusafirisha wamama wa soko na wale watu ambao wameandikwa makazi mbalimbali, tukiwapeleka Githurai na kuwarudisha hapa Ngomongo.
Changamoto kubwa zaidi sasa hivi uko nayo na kazi yako ya tuktuk ni nini?
Changa kubwa ambayo nimeona kwa sasa ni barabara imekuwa mbovu, inafanya kazi inakuwa ngumu, mtu anafunga kazi mapema kama amechoka, na tunafaa kufanya kazi bila kuchoka, kwa sababu barabara ikiwa safi kazi inakuwa tamu.
Hii barabara yenyewe inaitwaje? Hebu tueleze hii barabara inaitwaje?
Hii barabara inaitwa Ngomongo Road ama kwa jina ingine ni Village Inn Road.
Village Inn Road. Na hapa uko na mbunge kweli? Unajua mbunge wako?
Mbunge wangu anaitwa Mwafrika.
Mwafrika ni mbunge wa Roysambu. Leo nimeshinda ground Mheshimiwa Mwafrika hapa kwako Ngomongo and malalamiko ni hayo tu, Village Inn Road yenye ndugu yangu hapa Mwangi anaongelea. Msikilize mwenyewe tu anavyokuambia kuhusu barabara. Hebu tuambie kuhusu barabara, repairs za tuktuk inakugharimu, inakuletea shida za repairs?
Kila wakati tunavunjika vunjikiwa, mashoku zinaharibika, rims kuchapa, kubend, unaenda kuhepa shimo unapata shimo nyingine, unagonganisha watu, wanaenda wakilalamika, wanasema tuktuk ni mbaya, either, lakini sio tuktuk mbaya, barabara ndio mbovu. Kwa hivyo mheshimiwa, tunakuomba tuangalilie barabara tafadhali.
MCA wako unamfahamu?
Anaitwa Kimani Mugo.
Mara mwisho umeona Kimani Mugo MCA lini?
Hivi kwa kweli nina mwaka moja na nusu sijamuona.
Ndugu zangu wa Kenya, the reason why I have this YouTube channel is to bring you the problems of the average Kenyans. Kama unaona hivi, mtu kama Mwangi hawezi kumuona kwa NTV, kwa Citizen, kwa KTN, kwa sijui TV47, bali utamuona hapa kwa channel ya Mwabili Mwagodi. Anakuambia shida zake yeye, anakuambia kuhusu MCA wake. Ana ofisi hapa mbele tu police station pale, 1.5 years, mwaka mmoja na nusu hujamuona.
Ndio, ndio, hata tumemwaga mawe jana jana kuziba mashimo ambayo tulikuwa tunaona yanaharibu zaidi tuktuk zetu.
Hii ni hatari kubwa, and this is the challenge that is facing Kenyans everywhere around the country. This is just a very small place in Ngomongo where nimeamua leo kuleta kamera niongee na wananchi, na niko na maswali mengine kwako, especially sana sana sasa hivi kuhusu mambo ya voter registration. Wewe uko kadi?
Mimi niko kadi ndugu yangu,
Unasubiri tu.
nasubiri tu.
Una ujumbe gani kwa vijana especially wale wako vijijini sasa hivi wanaotutazama?
Vijana nawaambia wajitokeze kwa wingi, chukua kadi, tugojee 2027. Kama mtu hajafanya kazi lazima aende nyumbani.
Maswala ya afya, tuongee kuhusu afya, ni swala ambalo mimi napenda sana kuongelea. Uko na kitu inaitwa SHA?
SHA sina
Kwa nini hauna SHA?
sababu, mimi nasikia watu wengi wakisema haifanyi kazi tena ni bei kali, sitaweza kumudu kwa sababu kazi ninafanya ni ya nipe niweke kwenye tumbo, fanya shughuli kidogo kwa familia. Kwa hivyo tutang'ang'ana tu na maisha mpaka tuone kiongozi mzuri mwenye ataleta uadilifu, ndio mtu aweze kukimu mahitaji yake na kuweza kununua ama kukata hiyo SHA.
Because kama sasa hivi ukipata changamoto nyumbani na mke na watoto, unafanyaje mambo ya hospitali?
Hapo unang'ang'ana, unatumia hela zako, pia pale hospitali unajitetea tu. Mungu pia anasaidia wanyonge wake, hatugonjeki sana.
President Ruto, Aden Duale, every time mkiwa mnazunguka nchi mkipigia watu kelele, sijui SHA registration ni 30 million. This is a Kenyan I have met randomly in Ngomongo. He's a tuk-tuk driver, hana SHA. Akipata changamoto ya afya, he has to pay out of pocket. What are you going to do about vulnerable Kenyans kama Bwana Mwangi? Bwana Mwangi, asante sana. Niko na swali la mwisho.
Hali ya usalama, tumeona mambo ya goons. Wewe unasemaje kuhusu haya mambo ya goons, vile wamefika sasa wameanza kuattack watu ambao walichaguliwa? Kwa mfano juzi tumeona seneta wa Vihiga County amekuwa attack. Wewe unasemaje kuhusu, na uongee tu bila uoga wowote, swala la goons unasemaje?
Sasa kama goons wanaweza piga seneta, sisi wananchi wa kawaida si tutauawa tu bure. Kwa hivyo nasema wenye wanafunda hawa goons, hizo pesa walete chini kwa ground, zitusaidie mabarabara, watuwekee lami ikuwe sawa, ma street light huko haziwaki. Ukiangalia hizi vikingi zote ziliwekwa hazina mwangaza. Sasa goons mnaweka wa kazi gani?
Shule,
Shule watoto wana drop, sisi wenyewe tunashindwa kukimu hiyo school fees iko juu, tunawapeleka shule za chini kabisa ili wapate basic education. Lakini kama tungekuwa na viongozi wenye hekima kama wale wa enzi ya Kibaki, hatungekata roho kusema tutakata hiyo SHA na tutailipia watoto waende shule nzuri, kila mtu akuwe akiamini serikali na pesa yake. Kwa hivyo mi nasema mi siamini serikali na pesa yangu, kwa sababu wao wanisaidii na pesa yao.
Swala la kujaza kura 2027?
Kila mtu akuwe kadi, na mimi niko kadi.
Oh, wakina Oscar Sudi wamesema watajaza kura.
Waambie wajaze, sisi tuko tayari kupambana nao ground, sisi ndio tunasema.
Asante sana Mwangi, thank you very much. Nashukuru sana jameni, Kenyans and anyone watching this from around the world. Hii ndio reality ya ground, hivi ndio tunaishi kwa hii ground. Yani watu wanaamka, umesikia anaamka 5:30 am atoke aende kupambana, anakutana na barabara mbovu inamharibia tuktuk, he wastes his whole day kufanya repairs. Jameni, President Ruto, ukiwa unazunguka hii nchi ukituambia tuseme one term, tuseme two term, tuseme sijui what term, na hii ndio maisha ya wananchi, kweli hiyo ni haki kweli? This is On the Ground with Mwabili Mwagodi. Asanteni sana, thank you for watching. Asante sana Bwana Mwangi, salimia watu wako wa nyumbani jameni, huko kijijini, wherever it is you come from, familia, kila mtu salimia wote.
Mimi ningependa kuwasalimu wote, niwaambie ground mambo ni tofauti, na msijali, mabadiliko yanakuja hivi karibuni, tutakuwa na mwangaza mpya. Asante sana.
Thank you very much for watching. This is the Mwabili Mwagodi channel.